So there is a difference between politics and leadership. There is a difference between transformation and populism. President Ruto has said many times, if the transformation of Kenya will cost his popularity, so be it. So be it. As his principal assistant, I also want to make the same statement, that if assisting the president to deliver on the transformative programs I have told you to make Kenya better, if in the process we become unpopular, both of us, so be it. It is not the length of time that a leader stays in office that matters. What matters is the consequences of somebody's leadership, however long or short they have been in office. Sijui kama tunaelewana. Si Moi alitawala miaka 24? Si Kibaki alikuwa miaka 10? Si Uhuru alikuwa miaka 10? Sasa hii ya Ruto amesema he is not, he doesn't mind how long he serves. So kuna watu wamekazana, sijui one term, two terms, three. That's not the issue. The issue is what he does with the time he has in his hand. Hiyo mambo ingine si namna hiyo. Yeah, so watu wasitishe watu hapa sijui na sijui nini, sijui term, sijui nini. Transformation is costly, it is painful. I have told you how we remove people in the Rift Valley, in the gorges, where bandits used to go and hide kwa raia huko with families. So we cannot strike the bandits because they have children, there are women there. So we said every civilian from these spaces must leave 24 hours. Oh, tukaambiwa, oh, you are chasing people, you are displacing people. Today that place is clean. And a few hot-headed bandits waliwachwa pale thinking it's a joke. We just did an operation for one weekend. Na sitaki kusema nini ilitendeka kwa sababu sijui. I don't know what happened. Yeah. Yes. Hii Nairobi River the same. Unaweka siasa. Oh, na una option, hauna alternative. So what is the alternative? You want to encourage someone to stay in the river. Their neighbors were carried by the flood last night. You want them to stay there tonight again and be carried away, swept away by floods? No. So hata hii mambo ya uchumi tutafanya evacuation ingine hapo. We will support the president to deliver. And between us as the executive, the legislature is very important. That's why you see members of parliament here. That's why you see the leader of majority here. The leader of majority is not just here as the member for Kikuyu. He is here as the leader of the majority. And he is in every meeting, every county, all the 47 counties, Kimani Ichung'wah is there. Kwa sababu huyu ndio mtu ya kusukuma agenda ya serikali kwa bunge akiwa na the other colleagues. Si namna hiyo? In the process, my brother, you become unpopular. Don't worry. Just do the right thing. If you look for popularity, we will not have passed the coffee bill, the tea bill, and all this the sugar bill, because cartels wako hapa katikati wanataka ku continue benefiting. Na unajua it took a lot of efforts. You remember the president saying mambo ni matatu, wale watu ya sukari. So hii mambo ni matatu kwa majani chai, mambo ni matatu kwa rice, mambo ni matatu kila mahali mpaka hii Kenya inyoroke. So we are wired, we are okay. We lost some time because of internal incoherence. Now we are coherent. We don't mind what the opposition is doing because that is their work. They can oppose us when they're outside. What we cannot have is internal quarrels among ourselves. Si namna hiyo? Sasa agenda ndio hiyo, and Kiambu is at the center of this administration. You know Kiambu gave President Ruto the highest number of votes from a single county. True or false? So why should President Ruto take lightly the development agenda of Kiambu? So mimi nataka nikomee hapo na niwashukuru na niwaambie we've just started.
Those who are panicking have not seen anything. Hii ni mambo kidogo, hatujaanza kazi. Tumegurumisha tu gari na kupiga resi. Alafu watu wanatetemeka. Sijui watu wengi wameitwa. Hao ni si wengi, because the next review, because at the end of this year, I will give an accountability of how many new kilometers of road we have built, how many more last mile connections we've made, how many markets are complete, is the Kiambu Kipe complete, how many, isn't it? Yeah. So the next evaluation hatutaifanyia hapa Kirigiti Stadium. Ndio tuketi namna hii watu 20,000 tuambiane maneno. Mtu anapanic wa hii kidogo. This is just hii ni mwanzo, mambo bado. Number 2, kuna watu nimesikia wanaongea na kiburi mingi sana. Hii dunia mimi nimekaakaa sasa kiasi, sio sana lakini nimekaakaa. Na pia nimekuwa kwa uongozi, sio sana lakini kidogo. Hii dunia ni ya Mwenyezi Mungu, sio ya mtu. And nobody owns the people. Watu ni wa nani? Andũ nĩ a Ngai. Nĩguo kana tiguo? Hakuna mtu ameumba mtu. Hata wale watoto wako, unasikia mzee anasema watoto wangu. Ni kweli ni wako, lakini kazi yako ilikuwa kidogo sana hapo. Hata hujui nini ilitokea. Kazi yako ilikuwa dakika kidogo hapo namna hiyo. Si ni kweli? Hiyo kazi ingine ni ya Mungu. Si ni kweli? Hata mama, hata wewe mama, mtu ako huko kwa mwili yako miezi 9 umuoni. Hiyo ni kazi yako ama ni kazi ya Mungu? Yeah. So nimeona watu wanaongea na kiburi mingi, sijui oh, sijui nini. My friend. Ha. Sasa hii siasa hii siasa si wakati itafika? Si tunafanya kazi kwanza? Si tulisema kazi kwanza, siasa baadaye. Siasa kwanza, kazi kwanza, siasa baadaye. Sasa hii siasa tutavurugana mpaka tuelewane. Baya sana. Baya sana my friend. Anaona mtu anadharau watu wengine, oh, sijui wanaongea na kiburi mingi. So mimi nataka mniliulize baada ya hii miaka miwili. See, I have said God willing I'll do annual review this year, at the end of first year, at the end of my second year in office. Nataka mniulize nyinyi mkiwa watu ya Kiambu. Wewe umekuwa deputy president 2 years now. Tell us, ni agenda gani ya Kiambu umesukuma? Si namna hiyo? Mambo ya maziwa, mambo ya majani chai, mambo ya kahawa. Yeah. Wale wengine nao wanapigana na sisi, waambiwe nao hata nyinyi mlikuwa na wakati. Ni agenda gani ya Kiambu ulisukuma mbele? Si namna hiyo? Ama namna gani? Si kila mtu amekuwa na nafasi? Kila mtu isipokuwa Wajackoyah. Huyo ndio huyo hajakuwa na nafasi. Lakini ametuambia mambo yake ni bangi na sijui vitu vingine hapo ya fisi. Hiyo ndio manifesto. Lakini hao wengine sijui nani ule mtu ya Wiper, si alikuwa vice president miaka ngapi? With a very good president. He was the vice president of President Kibaki. A gentleman, self-assured, he is never insecure. That friend of ours did nothing for Central, for Nyanza, for... Si wacha ni name zile zingine ndio tutamalizia Seikuro. Si ni kweli? Miaka ngapi? Vice President. Yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuingia ofisi hii miezi michache before William Ruto came here. Yeah. So tutashindana na kazi, sio matusi, sio sijui nini. Oh. Na tuliambia hao watu zamani, tuliwaambia wachaneni na viongozi, wachana na wabunge, wachana na MCAs.
Wachana na viongozi, hata kama ni wadogo wako, ni viongozi wamechaguliwa. Wacha kuvuruga viongozi. Hata kama kiongozi amekuwa unpopular, wacha raia wa msoto huko mbele. Wewe heshimu yule kiongozi. Wakafikiri ni mchezo. Walivurugwa, kuvurugwa, kuvurugwa. Yaani mpaka mbunge wa kwako. So mimi nawashukuru sana. Mimi nimetaja mtu? Niongea mambo ya mtu? Si nimesema tufanye maendeleo na kazi iongee. Si mnaona hii kazi yangu nimeanza? Si nimewaambia every year mniuliza maswali. Ile mambo ya Kiambu nimetetea na ile mambo nimepelekea rais ndio iharakishwe. So that is what will distinguish us. Na watu waache threats, tuheshimiane. Nilisema ile siku ingine, sisi zote tuheshimiane. Kama wewe unafikiri wewe ni maarufu, ngojea siku hiyo. Sawa sawa? Ndio utajua kuna wanaume hii town. Yeah. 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 Unaongea mapema na mathreats mingi. Threat, threat upon threat. Ukiona hiyo reli usidharau. Ndio inabeba gari ya moshi. Usidharau wembamba wa ndio inabeba nini? SGR. Kweli si kweli? So kwa hayo mengi na machache nawashukuru. That is why I called you. This is how we are going to proceed. We are going to take 15 minutes break. Every constituency, hii compound ni kubwa, every constituency isimame one place. Si tuko 12 constituencies. Na mniambie, nimetaja, I know most of the barabara zetu pale Kiambu imekwama because of pending bills. Si ni kweli? Niko na list. I know the ones that have stalled because of pending bills. I have good news for you. Tuko na pesa ya kukwamua hizo barabara. So mwenye alikuwa anatutegea pale kwa barabara atafute kitu ingine. Mungu amekuwa mwaminifu, uchumi umeimarika, ile ilikuwa na shida, sasa tuko na pesa ya kukwamua stalled projects.